Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Kabisa Mwalimu Miguel Gamondi hatakuwa na mabadiliko makubwa katika kikosi chake, ukizingatia mechi iliyopita kuna makosa madogo madogo yalitokea against Kagera. Naamini kabisa katika hii mechi against Dodoma Jiji ataenda kuyafanyia marekebisho madogo madogo, ila kwangu mimi golini ataendelea kuanza na huyu Metacha Mnata. Kwa nini Metacha Mnata? Huyu ni golikipa bora sana, ukizingatia Yanga Sports Club, miongoni mwa golikipa bora kupita ni huyu Metacha Mnata. Kabla hajaondoka Yanga Sports Club alikuwa ni golikipa namba 1, alikuwa ni muhimili mkubwa. Baadaye ikatokea migogoro kidogo, akaondoka Yanga Sports Club, amerudi amekutana na huyu Djigui Diarra ambaye ni golikipa namba 1. Ila kwangu mimi ukimuondoa Djigui Diarra, golikipa namba 2 ni huyu Metacha Mnata, alafu Twalibu Msheli na golikipa namba 3. Jana tumemuona akiwa katika timu ya taifa ya Mali akipambania timu yake, kwa bahati mbaya ametoka, lakini sio rahisi kwa Djigui Diarra kumuona katika mechi ya kesho. Kwa hiyo kwangu mimi mechi ya kesho ataendelea kudaka huyu bwana mdogo Metacha Mnata. Beki namba 2 atakaa kwa Satula Yaya. Huyu ni beki bora tokea amekuja Yanga Sports Club, amekuwa na mwendelezo mzuri, anafunga, ana assist, anaisaidia timu katika kila majukumu. Ni mchezaji bora sana. Anapokuwa yuko fiti kwa 100% kimwili na kiakili, hakuna beki namba 2 ambaye anaweza kaenda kumnyima namba katika kikosi cha Yanga. Beki namba 3 mechi iliyopita alicheza Nickson Kibabage, lakini katika hii mechi ya kesho Lomalisa anaenda kwenda kuanza. Ni mechi ambayo Yanga inahitaji kushinda. Ni mechi ambayo Yanga inahitaji icheze direct football. Ni mechi ambayo Yanga inahitaji ipate idadi kubwa ya washambuliaji kule mbele. Huyu Lomalisa anapokaa kama beki namba 3 anaisaidia sana Yanga kwenye kushambulia. Ni mchezaji ambaye anajua kupiga cross, ni mchezaji ambaye anajua kukata uwanja. Kuna muda anaingia katikati, anakuwa kama third man running, anamruhusu winga kukimbia, yeye anaingia katikati kwenda kuongeza idadi ya washambuliaji. Kwa hiyo huyu mtu naye akiwa fit kwa 100% ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuanza katika mechi yote ya Yanga, especially katika hizi mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mechi za Klabu Bingwa Tanzania. Pale katikati hakutokuwa na mabadiliko na mechi iliyopita. Ataendelea kukaa Dickson Job pamoja na huyu Gift Fred. Hawa watu wawili wameonekana kuelewana sana. Huyu Gift Fred kwangu mimi ndio mchezaji bora wa Yanga ambaye amefanya vizuri katika michuano ya Mapinduzi Cup. Utulivu wake, aerial ball, 50-50, shoulder to shoulder, yuko vizuri. Ni mchezaji ambaye hana makosa madogo madogo, anajua kuanzisha mashambulizi, anajua kukaba. The same to Dickson Job. Ni beki mzuri, japokuwa Dickson Job anahukumiwa na kimo, lakini kwa Fred, Gift Fred ni mchezaji ambaye ana height nzuri, makosa madogo madogo kuhusu kimo atakuwa anamsaidia. Kwa hiyo hii combination itaendelea kuanza, ukizingatia hivi karibuni hawa mabeki wawili Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wametoka katika majukumu ya timu ya taifa, wamerudi Tanzania, mmoja akiwa anasumbuliwa na injury, mwingine akiwa katika majukumu ya ndoa. Kwenye mfumo wa Mwalimu Miguel Gamondi anapenda kuingia na 4-3-3. Pale katikati watacheza watu watatu. Atacheza Khalid Aucho, atacheza Bakari Sure Boy, atacheza pamoja na Pacome Zouzoua. Huyu Bakari Sure Boy amekuwa hivi karibuni akikosa namba katika timu ya Mwalimu Miguel Gamondi, lakini hapa katikati tumemwona akifanya kitu bora. Katika mechi za hivi karibuni tumeona akigawa huduma nzuri. Ni miongoni mwa viungo ambao tumebarikiwa sana Tanzania. Ana kila kitu, anajua kuichezesha timu, anajua kukaba. Ukimweka namba 8 the same, ukimweka namba 6 the same, anakupa kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Anamsaidia sana huyu Khalid Aucho kwenye kwenda kuanzisha mashambulizi. Unajua Khalid Aucho ni kiungo mkabaji, lakini majukumu yake sio kukaba. Majukumu yake anaisaidia timu kuanzisha mashambulizi. Majukumu yake anaisaidia timu kwenda kupunguza pressure pale inapokuwa inashambuliwa. Kwa hiyo midfield wa namna hii anahitaji kiungo mama ambaye anaweza kumsaidia kukaba. Anahitaji kiungo mama ambaye anaweza kwenda kumsaidia kumsafishia njia kwenda kufanya kazi yake. Kwangu mimi kiungo ambaye anaweza kudumu kwa 100% kufanya hayo majukumu ni huyu kiungo Sure Boy. Ana kila kitu ndani ya uwanja, na kitu cha mwisho chobarikiwa, anajua kupiga mipira mirefu. Pasi za mita 50, pasi za mita 40 zote anafunga. Katikati mtu ambaye ataongezwa ni huyu Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kwa sasa hivi ndio mfalme ndani ya Yanga. Ana kila kitu, anafunga, ana assist, anajisikia afanye kile anachokitaka kufanya. Hajulikani anacheza namba ngapi. Kushoto utamkuta, Kulia utamkuta anarudi deep kuchukua mipira, kuanzisha mashambulizi. Ndio kiungo namba 10 ambaye anazurura uwanja mzima ndani ya Yanga Sports Club. Kwangu mimi anaenda kuanza katika mechi ya leo. Watu watatu juu, ataanza huyu striker mpya Guede, upande wa kushoto ataka Clement Mzize, upande wa kulia ataka Skudu Makudubela. Kwa nini wataanza hawa watu watatu? Mwalimu Miguel Gamondi anataka ushindi, sio tu ushindi, anataka ushindi wa goli nyingi sana. Kwa hiyo anatoa fursa ya kuweka mastreka wawili. Huyu Guede tumemwona ndo mchezaji mpya ambaye ana kiu ya kufunga, anahitaji atengeneze confidence, anahitaji approve na Yanga kwamba ni striker mzuri. Clement Mzize the same, anajitahidi japokuwa amekuwa na ups and down kwenye kufunga na kuassist, lakini katika mechi zote za umuhimu msimu huu ndani ya Yanga Sports Club amekuwa akifanya vizuri. Mechi ya klabu bingwa against El Merreikh amefunga goli nyumbani na ugenini. Game against Azam katika michuano ya Ngao ya Jamii anafunga goli la pili zuri sana. Mechi against Simba Sports Club wanashinda goli 5-1, anatoa assist 2. Amekuwa na nyota nzuri sana katika hizi mechi kubwa. Hicho ndio kinachomfanya mwalimu ampende. Hicho ndio kinachomfanya aendelee kuwasumbua vichwa mabosi wa Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi ataenda kuanza. Na kwa watu ambao hawamfuatilii Clement Mzize, ni kijana ambaye ana talent kubwa sana. Ndio binadamu ambaye ukiachana na Luis Jose Miquissone anajua kutumia miguu yote miwili kwa ufasaha. Kuna time anachukua mpira upande wa kushoto, ana dribble na shot, anaingia hadi kwenye boksi, ana kevu, anapiga mashuti. Tulimwona katika michuano ya Mapinduzi Cup, ashapiga sana mashuti kupitia mguu wa kushoto. Ana kila kitu ndani ya uwanja. Huyu Skudu Makudubela ni winga mzuri sana, ni winga hatari, ni winga ambaye analijua boksi, ni winga ambaye ana spidi sana. Unapompa mpira chapo unamuona ndani ya boksi, unapompa mpira chapo unamuona akitoa cross. Na kwa leo hii Yanga Sports Club wataingia kwa mfumo wa kupiga cross. Ukiachana Pacome Zouzoua kwenda kuilainisha ile safu ya viungo wakabaji wa Dodoma Jiji, hawa watu watatu wanahitaji huduma cross. Kwa hiyo mipira mirefu itapatikana, mipira kupigwa katikati penetration zitapatikana. Hicho ndio kikosi ambacho kinaenda kuanza kesho against Dodoma Jiji.
Watu wanasema kukosekana kwa Stephane Aziz Ki kumekuwa na pengo kubwa ndani ya kikosi cha Yanga.
Kama nilivyosema awali, kuna chemistry kubwa sana ambayo imetengenezwa kwa hawa watu watatu, Pacome Zouzoua, Stefano K Azizi pamoja na Max Nzengeli. Huu utatu mtakatifu uliotengenezwa unahitaji ucheze muda wote kwa pamoja. Wanaelewana sana, wanajua nini cha kufanya ndani ya uwanja. Stefano K akiwa na mpira anajua kabisa Max Nzengeli yuko wapi, Pacome Zouzoua yuko wapi. Pacome Zouzoua anapokuwa yupo na mpira anajua ndugu zake wapo wapi. Kukosekana kwa huyu mtu ina maana ile chemistry inapungua kwa asilimia kidogo. Kama alikuwa bora kwa asilimia 100, kuna asilimia kama 40 zinakuwa zinapungua. Ukizingatia Stefano K Azizi ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli ndani ya Yanga Sports Club. Anafunga, ana assist, anatumika namba 10 ambayo ni namba 10 halisia, anacheza kama second striker. Majukumu yake makubwa ni kufunga na kupiga pasi za hatari. Na tumeona msimu huu anafunga na pasi za hatari anapiga. Kwa hiyo kukosekana kwa Stefano K Azizi ni pengo, japokuwa sio pengo kubwa sana kwa sababu Yanga Sports Club ina wachezaji bora, Yanga Sports Club ina wachezaji ambao wanaweza kucheza namba zaidi ya moja.
Kiwango cha huyu mchezaji mpya Guede ulikionaje katika mchezo uliopita?
Yes, ana kitu, ni striker mzuri, ana nguvu, anajituma. Unajua striker ukiachana na masuala ya kufunga, unahukumiwa na vitu vingi. Fighting spirit, movement zako, the way unavyo receive mali, the way unavyotoa pasi. Hivyo vitu vyote kwangu mimi nampa credit. Amefanya vizuri sana. Ana confidence, anakaba, anajiamini, anaenda juu, kuna muda anarudi deep, anachukua mali, anatoka kushoto, anatoka kulia. Naamini kabisa akiwa na mwendelezo mzuri, akipata huduma nzuri kutoka kwa viungo, akiwa na furaha na maisha Tanzania, akiwa na furaha na maisha ya Yanga, ataenda kuongeza kitu ndani ya Yanga Sports Club.
Mwisho kabisa, katika mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar pale Kaitaba, mashabiki wengi waliweza kulalamika kwamba kikosi kama kimekosa mechi fitness, wachezaji wamekuwa wazito, wengine wanasema wachezaji wameanza kunenepa ghafla. Huenda haya mapumziko ambayo waliweza kupisha michuano ya AFCON yameweza kupoteza baadhi ya wachezaji mechi fitness.
Yes, na hivi ni vitu ambavyo tunalalamikia kila siku. Unajua wenzetu Ulaya au timu zote duniani, wachezaji wanapokuwa wanaachiwa kwenda kwenye mapumziko, huwaga wanapewa program za kuzifanya nyumbani. Wachezaji wenye akili timamu au maprofessional na wachezaji ambao sio maprofessional ndio wanaachana katika hivi vitu.
Wachezaji ambao ni maprofessional, zile programu wanaenda kuzifuata akiwa nyumbani, wanazifuata kwa usahihi, wanakuwa na watu wao wataalamu wa chakula ambacho wanatengenezwa chakula kinachofanya wasinenepe, wanakuwa na watu wa kuwatengenezea punzi, wa kuwatengenezea ufiti. Programu wanazopewa na walimu wanazifuata kwa 100%. Kwa hawa wachezaji ambao sio maprofessional, zile programu wanapokuwa wanapewa mara nyingi wazifuati kwa 100%. Unakuta mchezaji akikaa siku 10 tu ameshanenepa, amekuwa na uzito, punzi anakosa, ufiti anaokosa. Hii inakuwa inaleta changamoto anapokuwa anarudi kambini hadi kuja kukaa sawa, kurudi kwenye ule fiti wa 100% inakuwa ni shida. Kwa hiyo hii iwe darasa kwa wachezaji wote wa Tanzania bara, hii iwe darasa kwa wachezaji wote ambao wanahitaji kuwa na ndoto kubwa. Unapokuwa unapewa program za kwenda nyumbani, uzifanyie vizuri, uzifanye kwa 100%. Hiyo inakusaidia hata unaporudi katika majukumu ya timu ya taifa au majukumu ya klabu, ufiti wako unakuwa ule ule, punzi yako inakuwa ile ile, ubora wako unakuwa ule ule.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, mechi ya Dodoma Jiji against Yanga ni mechi bora, ni mechi ambayo inazaa mabao mengi sana kwangu mimi, kwa mashabiki wa Yanga, kwa mashabiki wa Dodoma Jiji na kwa mashabiki wote.